Forward with Real Betis here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua weekend inazidi kwenda vizuri, weekend imekuwa ndefu kabisa, yani mambo ni moto, mambo ni fire. Kama unavyojua tuko katika mshike mshike wa matokeo yanayoendelea ya soka duniani kote. Kiukweli soka ni mchezo wa kustaajabisha kama sio kushangaza, kwani wanakuambia soka matokeo yote yale yanaweza kupatikana. Kama ulivyosikia Barcelona mpaka cha kushangaza wamepigwa na timu ya Levante jumla ya magoli 3. Real Madrid wanaweza kusare na Real Betis kwa goli 1-1. Man City wanapumulia mashine kiasi kwamba mpaka mpira unakaribia kuisha ndio wanaweza kuibuka na ushindi. Na Liverpool nao ndo kama hivyo hivyo. Yaani kiukweli mpira una matokeo ambayo kiukweli ni ya kushangaza kama sio kustajabisha basi ni ya kusikitisha. Tukiachana na hizo habari, tukija hapa kwetu Tanzania ni kwamba wanakuambia timu ya Yanga, timu ya wananchi, wanakuambia funga kazi kusanya kijiji. Timu ya wananchi ambao wanasema mwekezaji mwananchi mwenyewe, ni kwamba kuna habari zimefika exclusive kwamba yule tajiri bilionea namba 1 barani Afrika tunaongelea, kama unavyojua Yanga haina mdhamini rasmi ambaye baada ya kukubaliana wenyewe kwa wenyewe, baada ya uongozi mpya wanasema chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla na makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela, ni kwamba timu ya Yanga imehaha kuku na kule kutafuta mdhamini mmoja ambaye anaeleweka, ambaye anaweza kutia mpunga wake akaweka pesa zake kwa ajili ya usajili wa timu hiyo. Ni kwamba baada ya kuhaha muda mrefu kutafuta mdhamini ambaye anaweza katia noti, kama unavyojua Yanga haina wachezaji wa kueleweka ambao kiukweli pesa nyingi zimetumika kuwasajili, ni wachezaji wa kawaida tu ambao wanaitumikia timu ya Yanga, na hivyo hiyo kupelekea Yanga kuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha sana katika mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara pia hadi kimataifa. Sasa wanakuambia mwarobaini wa mambo yote umeshapatikana, yani Yanga imeshapata mwekezaji rasmi ambaye anaweza akatia pesa zake Yanga ikafanya makubwa. Huyo mwekezaji si mwingine ni yule ambaye ni bilionea namba 1 barani Afrika mwenye utajiri usiopungua trilioni kama 17, karibia kabisa na bajeti ya nchi nyingi barani Afrika. Hapa tuongelee mwingine, tunaongelea yule ambaye aliwahi kuwa na interest ya kuwekeza pia katika klabu ya Arsenal ya England, ambaye anadili sana na makampuni mengi mengi kama ya vyombo vya nyumbani na makampuni ya sementi na madini. Hapa tuongelee mwingine, tunaongelea Aliko Dangote, mfanyabiashara Aliko Dangote. Wanasema ameonesha nia ya dhahiri shairi kuja kuwekeza katika klabu ya Yanga, na hilo limethibitishwa na uongozi wa timu hiyo ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla katika press conference iliyoitishwa alipoulizwa na waandishi wa habari Yanga imefikia wapi hatua ya kutafuta mwekezaji. Bila kusita aliweza kumtaja direct Aliko Dangote kwamba ni miongoni mwa wawekezaji ambao wameonesha interest. Kilicho mezani saizi ni maelewano na makubaliano ya kuangalia Yanga itachukuliwa kama itachukuliwa na mwekezaji, je, wanachama watalizia, na je muundo wa huyo mwekezaji uweje? Na alichozungumza hicho ni kwamba msemaji wa timu ya Yanga Antonio Nugaz ni kwamba Yanga haitakii kuingia katika mfumo kama wapinzani wao wa jadi, yani Simba, ambao mtu mmoja ndo anaonesha nguvu. Ile ni timu ya wananchi bwana. Kila mwananchi anatakiwa aangalie jinsi gani anaweza kafaidika dhidi ya timu yao hiyo ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.